Nishukuru kwamba kwa Zanzibar tumeweza kupata hizi project 15 zenye thamani ya bilioni 3.1, na mimi matarajio yangu kwa kipindi kijacho ni kuendelea kuwasaidia hawa ambao wako katika mazingira magumu sana, lakini kwa lengo la kuwafanya waweze kutoka katika mazingira hayo. Kwa hiyo bila shaka kwa miaka yote hii toka TASAF imeanza kuna good practices ambazo zimeonekana. Inawezekana yameonekana sehemu moja ya nchi yetu. Ni vizuri sasa tukajipanga jinsi gani ya ku scale up au ku apply zile good practices kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu uzoefu ndio utakaoweza kutuonyesha nini hasa ambacho kinafanya kazi. Na yale maeneo ambayo bado wamebaki katika umaskini licha ya kuwa na mradi, ni vizuri sasa tukajifunza ni nini kinachosababisha kwamba hawa wasiweze kutoka huko.
Mpaka sasa tunatekeleza awamu ya tatu, kipindi cha pili cha mpango ambacho kilianza 2020 na kilikuwa kikamilika 2023, tukaongezewa muda, sasa kinakamilika Septemba mwakani 2025. Tumeshafanya tathmini ambapo mpaka sasa tuna kaya 394,000 ambazo tumeona angalau zimeboreka kimaisha.